Unasema diet imefanya
Kabla sijaanza Forever nishawahi kufanya diet. Baba mmoja hivi nitamsave tu jina lake, lakini watu wengi najua watakuwa wanamjua pale NIC building. By then I was working. Nilikuwa nataka kupungua kama kilo 6 tu hivi. So nikalipa na kulipa diet. Asubuhi you eat, actually asubuhi saa 1 ukiamka unagonga kikombe kimoja cha green tea. Ikifika saa 3 unagonga tena kikombe kimoja cha green tea, unakula mayai ya kuchemsha mawili. Mchana una tena sio mchana, saa 6 unagonga tena kikombe kimoja cha green tea, unakula mayai mawili. Jioni saa 10 unagonga kikombe kimoja cha green tea, unakula mayai mawili. So I was like, okay, yani kwanza the way you feel, yeah, you feel bad, yani tumbo lenyewe ulielewi kwanza green tea yenyewe ilivyokuwa yani. So though chooni nilikuwa siwezi kwenda, I've done that for 3 days, ilikuwa siku 3 unafanya hivyo, then siku ya nne ndo naruhusiwa kula papai na matunda matunda. Ndo I think that was just a way for him kwamba ili baada ya siku 3 ndio uje upate choo, na kweli baada ya siku 3 nilipata choo. So I did kama siku 10, ilikuwa ni diet ya wiki 2 actually, so siku 14 na kweli nilipungua. Of course nilikuwa nafanya na mazoezi tena, mazoezi nilikuwa nafanya sana, so we had also our Indian festival, so you know we have a lot of dancing kuanzia saa 1 mtu na dance to some Indian culture mpaka saa 4 saa 5 huko usiku. So of course nao ilikuwa ni mazoezi mojawapo. So nakumbuka nilipungua kilo 5 ndani ya hizo wiki 2. So the moment sasa nimeshamaliza diet, hizo cravings nilivyokuwa nimeanza kuzipata, nilirudisha weight within 2 weeks if I'm not mistaken, I think mwezi mmoja nilirudi to the same me.
Ah.
The same me, kwa sababu kitu kikubwa ambacho watu wengi hatuelewi ni kwamba tunatakiwa kwanza kuondoa ile shida iliyokuwepo ndani ya miili yetu. Shida kubwa ni zile toxins ambazo tumejaa. Sawa, una burn weight, una burn mafuta, lakini mwisho wa siku uondoe ile shida. So that's then by the time sijaanza, sijajua hata Forever, hata sijaanza kutumia bidhaa, lakini baada ya hapo nikawa tena nahangaika hangaika kutafuta diet, sijui una search. Najua watu wengi tukiwa maofisini, by then mtu unaangalia diet kwenye Google kila siku, wewe kazi yako kutafuta diet. Then when I started Forever, I did my first nine, nikapungua kilo 4 within 9 days na niliweza ku maintain for such a long time. By the time nikaanza kusafiri, then it's a bit kinda hard ku maintain kinani, so unajua unaenda nchi za nje na urouro wetu tu, of course. So baada ya hapo nikaja nikafanya tena C9, nikapungua I think kama kilo 3 tu, simefanya serious and mara tatu nimefanya C9 nilipungua kama kilo 4 point something again, and this time around, lakini one good thing, yani miaka yote hiyo wakati natumia C9 nilikuwa siendi above 60, yani kilo zangu nikiongezeka, simply because pia nilikuwa na kula kula Garcinia zilikuwa zinanisaidia. So 30 minutes before food natumia Garcinia, so it was helping to maintain my weight. Lakini for 2019 the whole year sijafanya cleansing kama cleansing, yani C9 sijatumia Garcinia. And I remember 2019 we've been traveling, eating like crazy. Nakumbuka mna muda ambao mimi niliongezeka uzito sana kama safari yangu ya mwezi wa pili South Africa. I think nilikula kama vile nimechanganyikiwa, and the food was amazing. The trip was just, it was all about vacay. So this year nikaamua nianze C9, so I've done C9 and I just finished yesterday. And one good thing, sasa hivi na kilo 60 na nilianza na kilo 65.7, so ni 5.7 kgs nimeshapungua. And hapa leo ni siku ya 10. So far nimekunywa chai, lakini nimekula pia Garcinia na chai tu, nimekunywa tu kikombe cha chai, na up to now I don't even feel hungry. I feel too good and I feel very light, my skin is glowing, nguo nahisi nikivaa najisikia kweli nimevaa, sio kwamba zinakushikashika. And actually next week I'm planning to go for 15 days, and simply because I want to actually change my eating habits, because I've been eating badly and I've been having very bad eating habits. So I'll be changing my entire life, the way I live.
Get to the body that I want. So F15 itanisaidia katika hayo mambo, itanisaidia katika kufanya mazoezi. Najua I've been a bit slow hata kwenye C9, though nimeweza ku maintain kufanya mazoezi siku zote tisa. Leo nimefanya only 30 minutes though day. Watu wengi najua wakimaliza C9 wanaona, "Okay, I'm done," but you're not done. You still have to maintain your weight. C9 simply imekufanya uweze kuondoa zile mafuta mafuta, kuondoa zile takataka. So now it's about time now to change your whole physique. And that's what I want to go for. Of course, nilikuwa na kitumbo tumbo, bado kipo. You see? So I want to go flat kabisa. With a 15, I'm going to do that. So I'll do a 15 and I'll continue with exercise. So I'm happy and I'm happy human. So yeah.
So you will share with us your pictures, before and after pictures for
Of course, I'll share with you all my before and after pictures. And I can't wait after 15 days. The transformation is amazing. I'm sure if 9 days I could just lose 5.7, I'm wondering in 15 days what's going to happen. Of course, I will lose weight, but most important, My body transformation, that's what matters more.
Structure the body.
Watu wengi tumekuwa tuna mafuta mafuta kwenye mapaja na vitu ambavyo wanawake tunavichukia sana kwenye mikono, kufanya hivi, yani unaona kama vile. So yeah, I do have mikono vimikono, so I need to tighten them up with exercise, can do even better. Mimi tunawashauri, even if you don't want to lose weight much, at least cleanse your body, kwa sababu kila siku tunakula vyakula vibaya, kila siku tunaishi ovyo ovyo tu, maji hatunywi ya kutosha. Trust me, for these 9 days I've been drinking more than 2 to 3 liters per day, and that is not me. If you know me, you know me. I don't drink water, but I think it has just transformed me. So up to now is just in the morning, sasa hivi nishakunywa kama glass tatu tu za maji, which to me it's a miracle.
Yeah, I know you.
It's a miracle. Otherwise, unipe tu matunda, juice, and I'm done. But I never used to sweat when I do exercise, but I've been sweating like crazy. So whenever I sweat, I just take myself a selfie. I take a selfie. I'm like, "Oh my God, I'm sweating," because to me it's a miracle. And C9 has done it all. And me nacho advise, use C9 if you don't want to lose much weight. At least cleanse your body because your body is everything. Health is wealth, and you can't play with your health. As long as you want to live, for some of us, we want to have babies, we want to see them getting married, we want to see the grandchild, we want to see the grandchild getting married too. So life is important. You can die with accident, but not with health issues. That will be a mistake that you have made yourself. So guys, thank you very much.